Kwa hiyo Uislamu umekuja kuondosha baadhi ya mambo na imeweka mingine. Haitakiwi kwa mtu kuweka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vitu ambavyo havikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya sheria. Ayadi hizi haziko ila hizi alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wakaweka wiki mathalan usbu'ul masajid, wiki maalum kwa ajili ya Idi ya wiki ya misikiti. Kwa mwaka ikawa wiki nzima ile ni wiki ya kusherekea na kuzungumzia nafasi za misikiti na kufanya nashati za watu kuimarisha misikiti na kadha wa kadha. Kama ziko idi hizi basi ni ayad mubtadaa. Watu ikawa wiki ya miti, sikukuu ya upandaji miti, sikukuu ya kadha, Eidul Umm, Idi ya mama, Idi ya kadha. Hizi ni ayad mubtadaa ambazo ma anzalallahu biha min sultan. Idi zetu sisi ni mbili. Kadhalika idi yoyote itakayozuliwa kwa jina la dini. Lakini baadhi ya mubtadia nasema, siwezi kuwahukumu wote, lakini wao ushadidia sana, wanasema hawa mawahabi hawa wanakataa kuwekewa sikukuu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini hawa huko Saudia huko wana sikukuu, wana wiki nzima ya sikukuu ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wanasherehekea sikukuu maalum wiki nzima, usbuu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wiki ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Mtume sallallahu alaihi wasallam asherehekea siku moja tu, wao wanasema bid'a, lakini Muhammad bin Abdul Wahhab asherehekewa wiki nzima, hawasemi kwamba ni bid'a. Sema kuna maslahi ya dawa, kuna kadha, kuna kadha. Sasa huyu Muhammad bin Abdullah na Muhammad bin Abdul Wahhab nani bora? Wanasema namna hiyo eh? Katika jambo la kuwahurumia sana ni hili, au hoja ya kuwahurumia sana, kuona kwamba maskini huyu kajazwa maneno. Tena mwingine asema hivyo, wala uko Saudia hajafika, kamsikia shekhi wake, au kafika Maka na Madina, wala haja kushuhudia, pengine alikwenda Ramadhani umra au alikwenda haji akarudi, hayajui mambo ya Saudia, kasikia tu kwa sababu shekhe wake kasema kwenye redio au kasema kwenye TV au kasikia sikia tu kwenye mawaidha watu wasema kwenye hafla za maulidi, wao wabeba tu, warithishana tu. Sasa mtu wa aina hii ni wa kumhurumia sana, ambaye hafanyi utafiti wa mambo, abeba tu. Utasema labda Saudia iko mbinguni, watu hawawezi kufika. Kwa ufupi ni kwamba huu ni uongo. Uongo huu umetungwa na masufi wakishirikiana na mashia. Uongo huu umetungwa na masufi wakishirikiana na mashia, alafu wakaamua kuueneza kwa watu. Hakuna idi katika Saudia inayoitwa idi ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, hakuna. Na kuna watu mpaka sasa wanaishi Saudia, wako wengine wanafanya kazi, wengine wanakwenda kusoma, na wako watu aina tofauti tofauti, wengine masufi na wengineo, watu wa maulidi wapo. Waulizeni hivi jamani, tarehe ngapi ile idi ya Muhammad bin Abdul Wahhab inaanza? Kama mtu ana miaka 10, 15 yuko kule, hajawahi kushuhudia hata siku moja hiyo idi. Akija Tanzania ndo asikie kwamba Saudia kuna idi ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab wiki nzima, asikie huku Tanzania, kwa watu ambao pia hawajakwenda, pengine kenda kijijini kwao huko, huyo shekhe wala hajatoka hata siku moja pengine kwenda kushuhudia. Ampa habari mtu aliyetoka Saudia, Riyadh au Madina au Jidda, kwamba huko Saudia kuna wiki nzima watu washerehekea mazazi au wanasherehekea usbuu ya Muhammad bin Abdul Wahhab. Kitu kilichowahi kutokea miaka ya 80 huko, Baada ya maneno mengi ya wazushi kuzua dhidi ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwamba kafanya kadha, kafanya kadha, ameua watu, amepiga watu, amekufurisha watu, amefanya kadha. Serikali ya Saudi Arabia ikaamua kuwatumia wanawachuoni wote wa Kiislamu, asilimia kubwa wanawachuoni katika miji mbalimbali, Misri, Sudani, Saudia, Jordan, Syria, wapi, bara Hindi huko Pakistani na India, wafanye utafiti kuhusu dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kisha zile buhuthi zije zisomwe. Kwa hiyo ikaandaliwa wiki nzima, zikaja zikasomwa zile buhuthi na tafiti za kielimu kuhusu dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Nyinyi mwasema hivi hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, kwani jambo gani alilingania? Maudhui tofauti tofauti. Zile tafiti za kielimu zikakusanywa katika mijalidi miwili. Mimi niko nayo ile mijalidi miwili, zimechapishwa katika mijalidi. Ni tafiti za kielimu zilisomwa na zilifanyika katika wiki hiyo. Basi kadhia ikaisha, watu wakawa wamepata ukweli kwamba ukweli ni upi, kila mmoja akachangia lake, tafiti zile zikachapishwa, zikatawanywa. Sasa hii haiwezi kuitwa Eid kwa sababu lam yatakarrar. Eid ni ile ambayo inatakarrar kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka, au kila wiki au kila mwezi, ni jambo linajikariri. Hiyo inaitwa Eid. Sasa utahitaji Eid, jambo lililofanyika kwa mara moja, tena ni jambo la kielimu la kiutafiti, inawezekana. Hebu jamani, tufanyeni utafiti kuhusiana na kitu fulani. Watu wakakusanyika, ikawa ni semina maalum au somo maalum, likatafitiwa lile, watu wakaleta maudhui zao. Haitwi hii Eid. Kakwambia nani shar'an kwamba itwa Eid? Si shar'an wala lughatan. Sasa kuwadanganya watu maana yake na kuwatia watu ujinga na kuwatia watu upumbavu. Kwa hiyo ukimsikia mtu asema maneno hayo kwamba mawahabi kule Saudia wana wiki yao maalumu ya kumsherehekea Muhammad Abdul Wahhab wiki nzima, mjue ni katika wale waliotiwa upumbavu, waliotiwa ujinga, wakadanganywa na wakadanganyika. Na wengine wajua hili kwamba si kweli, washaeleweshwa wakajua ni si kweli, lakini bado wanaendelea kufanya propaganda ili kufanya tamthiri kwa watu. Wasayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Hii ilikuwa ni katika ziada kidogo ya faida, lakini tunasema hakuna Eid katika Uislamu isipokuwa Eid zetu mbili za kila mwaka na Eid ya usbu' ya wiki. Bas Eid mbili ni Eid ya fitri, yani Eid kwa munasaba wa kufungua mwezi mfungo wa Ramadhani, kwa munasaba wa kufungua mfungo wa Ramadhani na kuingia Shawwal, watu wakifungua huswali Eid inaitwa Eidul Fitri, inafahamika mpaka kwa watoto wadogo. Eid ya pili ni Eidul Adha ambayo huswaliwa siku ya 10 ya mwezi wa mfunguo tatu, yaumun nahri, Eidul Adha au Eidul Hajj na nyinginezo na mfano wa hivyo. Na Eid nyingine ya wiki ni siku ya Ijumaa. Bas sikukuu nyingine zote zinazohusishwa na dini, zikiwa zinahusishwa na dini, basi itakuwa ni mubtadaa, itahesabika ni bid'a. Kwa hiyo hakuna Eid kwa munasaba wa kuzaliwa fulani wala munasaba wa kufa fulani. Hilo jambo